Xildhibaanka degmada Faafi Mudane Saalax Yacquub Faarax Angool ayaa weerar adag ku qaaday mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Ruto, gaar ahaan golaha wasiirada, xoghayaasha iyo agaasimayaasha wakaaladaha qaarkood. Mister Angool oo dhaqaale aruurin u sameeyey ganacsatada suuqa Xagardheer oo dhowaan uu dabka baabi'iyey, isagoo ay wehlinayeen afhayeenka baarlamanka Mudane Moses Wetangula iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, ayaa waxa uu sheegay in badi golaha wasiirada iyo xogayaasha dowladda ay gabeen shaqada loo igmaday oo muwaadiniinta waddanka ay ka sugayeen, marka laga soo tago wasiirka caafimaadka Mudane Aadan Barre Ducaale iyo dhiggiisa maaliyadda Mr John Mbadi.
Mawaziri wa serikali hawakai kwa maofisi. Ukienda ofisi leo huwezi pata waziri, ni wachache watatu. Utawapata waziri moja mbili anatetea serikali, only two, mostly Mbadi na Duale tu ndio utawapata wakiwa wanatetea serikali. Wengine hata hawajui sera ya serikali. Wengine ni wakubwa wanapeleka development programs, manifesto ya serikali na walalala. PSS pia huwezi kuwapata kwa ofisi. Wengine hata hawaishi Kenya, tunawaambia wa PSS zingine wako South Africa, wanakujanga hapa Thursday mpaka Tuesday na wanahama. Projects za serikali kuna sabotage, kuna sabotage, kuna sabotage ndani ya serikali ya Ruto. Na sisi tunahakikisha kwamba hiyo sabotage tutatoa, hizo vigunyo zote tutazitoa. Hatuwezi kuruhusu watu waozeshe hii serikali. Haiwezi kuwa rais anazunguka kuuza sera za serikali. Ni sisi na CSS na PSS wanatakiwa wauze sera za serikali, sio rais akuwa kwa jua anatangaza sera hizo, anaongea na ma MCAs na kina mama na hustlers. Kazi yake ilikuwa kazi ya international na kuhakikisha serikali imepangwa vizuri. Inahakikisha kuna kasoro kubwa katika serikali yetu ya Kenya Kwanza.
Mr Angool ayaa intaa ku daray in ka shakhsiyan uusan aqbali doonin in Madaxweyne Ruto ballantii uu ka qaaday Kenyaanka la wiiqo, taasi oo sharaf dhac ku noqonaysa hogaamiyaha waddanka, uuna ku dadaali doono isagoo kaashanaya mudanayaasha baarlamanka in lala xisaabtamo shakhsiyaadka ka maqan xafiisyada ee aan gudana waajibaadka loo igmaday oo muwaadiniinta Kenyaanka ay ka sugayeen.
Ma CSS tunawaonya, mmetoka maofisi, hamukai kwa maofisi, ofisi zenu ziko empty kabisa. Siku tano wengine wanaingia usiku kazi wakati serikali haifanyi kazi, wengine wako kwa mahoteli, wanakukaribisha kwa mahoteli. Tunawaambia ma CSS na PSS wakae kwa ofisi, na tutawapiga finger pointing, tutawaambia kwamba ni wewe na wewe na wewe ndio unaleta kasoro serikali hii. Tunaona tu two CSS who are working for this government day and night kuuza kwamba sera za serikali. Mbadi anasumbuka sana, anasumbuka kuambia Wakenya kwa nini pesa haiko mfukoni. Ingekuwa kila PS na CS aambia Wakenya kwa nini hakuna pesa mfukoni, ili hali ishara zote za economy inaonyesha tuko juu kabisa, inflation iko juu, kila kitu imekuwa control, lakini sera zetu hazihusi na wanafanya kazi. Hatutaki rais asumbuke kabisa, akuwe kwa kiwanja juu ya gari anauza sera. Tunataka ma PSS, MPs, CSS wakuwe barabarani, waziuze, wazindue hizo mashru'i za serikali.
Xildhibaan Saalax Yacquub ayaa waxa uu muddooyinkii lasoo dhaafay caan ku ahaa in uu ka hadlo ama uu weerar toosa ku qaado shakhsiyaadka aan gudan waajibaadkooda, gaar ahaan xubnaha ka tirsan dowladda yeelkeeda uu isagu uu ka mid yahay xukuumadda haysa talada dalka ee KK, gaar ahaan xisbiga UDA. Cabdiqani Maxamed, Iftin FM, ismaamulka Gaarisa.